Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tuwadihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Watukufu Waislamu wenzangu tunaofuatilia mutalaa wetu wa kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba, kwa mara nyingine tena tunaendelea kufanya mutalaa wetu na tukimsimulia sahabiyun jalil Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi, tukiwa ukurasa wa 94 kwa kitabu changu. Lakini kabla hatujaingia darasani, insha Allah, kwa heshima na taadhima, ni kuombeni tuhudhurishe sala za Mtume 11 ili kusudi baraka pamoja na thawabu zimfikie shekhe letu Ashekhe Abubakar ibn Shekhe Uthmani, lakini baraka hizo na thawabu ziwafikie mashekhe wengineo wote waliotusimamia katika misingi ya kidini na kiilmu. Tulipoishia ndipo tutakapoanzia leo. Tuliishia katika ibara iliyokuwa inasema inna likulli ummatin amina wa anta aminu hadhihi lumma. Maneno haya aliambiwa Abu Ubaidata bun al-Jarrahi na aliyarudia Umar bun al-Khattabi kumweleza Abu Ubaidata wakati anamuhitaji anyanyue mkono wake ili kusudi ampe kiapo cha heshima, kwa maana ya kumpitisha awe kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa heshima na taadhima, Abu Ubaidata bun al-Jarraha aliweza kulikataa hilo, kwani wenzetu walifundishwa hivyo, walifundishwa kuheshimiana, walifundishwa kuthaminiana, kila mmoja aijue nafasi ya mwenziwe. Faqala Abu Ubaidata, akasema Abu Ubaida, ma kuntu liataqaddama baina yaday rajulin amarahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an yaummana fi salati faamanna faamana hatta mata. Ma kuntu, haiwezekani kwangu mimi, liataqaddama, nitangulie mbele ya mtu ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye kwa mapenzi yake na ufahamu wake alimuona mtu mwingine kuwa anafaa kuliongoza jahazi mbele yake akiwa hai, ambaye anamkusudia Abu Bakari Siddiqi. Ma kuntu liataqaddama baina yaday rajulin amarahu Rasulullah, kwangu litakuwa zito sana ya kwamba nitangulie mbele ya mtu ambaye Mungu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa maelekezo ya kutangulia mbele, ania ummana, kutuongoza sisi, fi salati faamana hatta mata, akatuongoza katika swala mpaka alipokufa Bwana Mtume. Kwa maana ya kitendo kile kilikuwa kinaashiria kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwandaa rasmi Abu Bakari Siddiqi kwa ajili ya kuongoza watu baada ya yeye. Thumma buyi'a ba'da dhalika li Abi Bakari Siddiqi, kisha baada ya matukio yote hayo kukafanyiwa bai'a juu ya kufanyiwa bai'a Abu Bakari Siddiqi. Fakana Abu Ubaidata khaira nasihin lahu fi lhaqi wa akrama mi'wanin lahu ala alkhair. Ikawa na akawa Abu Ubaida baada ya kuwa ametawalishwa Abu Bakari Siddiqi, khaira nasihin lahu, akawa ni mtu wa karibu na mwenye nasaha nzuri kwa Abu Bakari Siddiqi. Hapa kuna funzo la kujifunza kati ya mimi na wewe, tutazame tunaweza. Aba Ubaida anaambiwa apewe uongozi, lakini anamkumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hilo pia anakumbuka maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alimpatia Umar nani Abu Bakar Siddiqi. Alimpa Abu Bakar Siddiqi amri ya kuwaongoza watu, atangulie watu, awasimamie watu katika suala la ibada. Abu Bakari anapita mbele na kuwaongoza watu. Hili Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi likawa ni funzo anatufunza sisi kwamba kila mtu anapaswa, kila mtu anafaa kwa nafasi yake, na tuwe na kanuni ya kuheshimiana. Analifunza hili Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi. Na baada ya kufanyiwa bai'a Abu Bakar Siddiqi kwamba sasa ndiye kiongozi aliyechukua daula baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakana Abu Ubaidata khaira nasihin lahu, Abu Bakari akawa amepata mshauri mwema. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanathibitishwa na Abu Ubaidata pale aliposema Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu anapokusudia maisha mazuri kwa kiongozi, inna Allaha idha arada bil amiri khairan, Mwenyezi Mungu anapokusudia kumpa kiongozi maisha mepesi, kwa lugha ya kawaida, anapokusudia kumpa kiongozi maisha mazuri ya uongozi wake, jaala lahu wazira sidqin, basi Mwenyezi Mungu humkutanisha kiongozi yule na msaidizi mwema. Kwa nini? Kiongozi yule, Bwana Mtume anasema idha nasiya, anapokuwa amesahau lolote katika yanayohusu uongozi wake, dhakarahu, yule msaidizi humkumbusha kiongozi wake, akampa ushauri wa kile kilichokuwa kinastahiki kufanywa kwa wakati. Lakini wa idha dhakara, na pindi anapokumbuka kiongozi, aanahu, yule msaidizi anakuwa mstari wa mbele kumsaidia kiongozi wake. Kwa hiyo hili analithibitisha Abu Ubaidata bin al-Jarrahi, anayathibitisha maneno ya Mtume kwa vitendo. Baada ya kuwa tayari Abu Bakari Siddiqi ameteuliwa kuwa kiongozi wa umma, serikali iko mikononi mwake, Abu Ubaida anageuka anakuwa mshauri mwema. Fakana Abu Ubaidata khaira nasihin lahu, akawa mshauri mwema, mfuatiliaji mzuri wa maisha ya raia, lakini mfuatiliaji mwema wa kila jukumu la uongozi lililokuwa likimhusu kiongozi wake. Tujipime sisi katika uongozi wetu, katika idara tunazoziongoza. Mwenyezi Mungu katupa wasaidizi wema, na ikiwa Mwenyezi Mungu hakutupa wasaidizi wema, lazima turudi tutafakari, tumefeli wapi? Kwa Kwa sababu wewe mwenyewe ukimpenda Mungu na mtume na ukaishi katika misingi ya Mungu na mtume, basi Allah subhanahu wa ta'ala huufanya ule uongozi wako ukawa mwepesi sana. Sasa bila shaka lazima uchunguze, lazima uchunguze tu. Ikiwa hujapata mshauri mzuri, ikiwa hujapata msaidizi mzuri kama kiongozi, usiridhike, hebu rudi nyuma, halafu mwambie Mwenyezi Mungu, nijalie kiongozi, mimi niwe na wafuasi wema, niwe na washauri wazuri. Hii ndio dini inavyotufunza katika historia tunaiona. Kwa hiyo Abu Ubaidata akawa ni mshauri mzuri kabisa kwa Abu Bakari Siddiqi fil haqi, katika mambo yote yaliyokuwa yanahusu usawa, usawa katika jamii, usawa katika kutekeleza kulinda mali za raia na wenyewe, lakini usawa katika kuamua mambo yao yanayohusu ardhi, yanayohusu migongano, yanayohusu kadha wa kadha, alimradi ni majukumu yanayohusu jamii. Hakumwacha Abubakari kwamba awe peke yake kisa kawa kiongozi, na alitaka kufanyiwa yeye baia hiyo. Umar anamwambia inua mkono nikufanyie baia, akamwambia siwezi kuinua mkono na siwezi kuwa kiongozi mbele ya kiongozi aliyetuongoza toka wakati wa uhai wa Mtume, mimi leo nikawe kiongozi wake. Lakini ingelikuwa ni mimi na wewe, tungelihisi tumechelewa kupewa huo uongozi. Uongozi ni amana na uongozi ni dhamana. Kwa hiyo akawa hivyo, wa akrama miiwani lahu, na akawa ni msaidizi mmoja mkubwa sana ala alkhairi, katika kuendeleza khairi. Thumma ahida Abu Bakri bilkhilafati, kisha ulipofikia wakati wa mwisho wa uongozi wa Abu Bakri Siddiqi, min ba'dihi, baada yake yeye, ila al-Faruqi, kutoka uongozi kwake kuelekea kwa Umar bin al-Khattabi, fadana lahu Abu Ubaidata bitaati, hakuchoka Abu Ubaida akasogea karibu zaidi na Umar ibn al-Khattabi, tena kusogea kwenyewe bitaati, kwa utiifu mkubwa, unyenyekevu mkubwa, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Mkitaka kuwa wema na safari yenu iwe nyepesi mbele ya maisha huko kesho akhera, basi mtiini Mwenyezi Mungu, lakini mumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musishie hapo, wa ulil amri minkum, lakini na wale waliopewa madaraka wanaokuongozeni wafanyieni taa, kuweni wanyenyekevu mbele zao. Unyenyekevu ni silaha ya muumini. Ndio wale watu wa ilmu ya tarbia wakasema katika kitabu chao Taalimu lmutaallim, wakasema inna tawadhua min khisali lmuttaqi wa bihi attaqiyu ila almaali yartaqi, unyenyekevu ni katika jambo kubwa linalomhusu mcha Mungu, na kupitia unyenyekevu huo ila almaali attaqiyu yartaqi, katika daraja za juu huyo mcha Mungu atafika kwa ajili ya huo unyenyekevu. Kwa hiyo tunamwona Aba Ubaidata ibn al-Jarrah, fadana lahu Abu Ubaidata bitaati, anasogea kwa kiongozi wake wa mara ya tatu baada ya Mtume Muhammad, akaja Abu Bakar Siddiq, sasa ni kiongozi wake wa tatu, lakini anasogea kwa utiifu mkubwa. Walam yasihi fi amrin, na hajapata hata siku moja Abu Ubaidata kuonyesha ukaidi mbele ya kiongozi wake hata siku moja. Lakini historia inasema illa marratan wahidatan, isipokuwa kuna wakati mmoja Abu Ubaida alikataa amri ya kiongozi, akaikataa amri ya Umar ibn al-Khattabi, lakini hakuikataa kwa kukaidi kwamba amemvunjia heshima. Hapana, alikataa akiwa na sababu za msingi. Hebu tuzitazame hizo sababu, ni sababu gani? Huenda nasi tukajifunza kitu. Fahal tadri ma al-amru alladhi aswa fihi Abu Ubaidata, hivi unafahamu kwamba ni jambo gani?
Fahal tadri, wewe unayenifuatilia mwanafunzi mwenzangu ambaye tunajifunza mimi na wewe historia ya maswahaba hawa, ili tuweze na sisi kuishi katika maisha mazuri ambayo yatapendeza duniani, kumpendeza Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahal tadri mal amru, je, unafahamu wewe kwamba ni jambo gani hilo? Alladhi aswa fihi Abu Ubaidata, ambalo Abu Ubaida alionyesha ukaidi mbele ya kiongozi wake, tena kukhalifu amra khalifati lmuslimina, kuikataa kabisa amri ya kiongozi wa Waislamu. Sikiliza, twende pamoja na mimi kwa dakika tatu zilizobaki. Laqad waqaa fi dhalika hina kana Abu Ubaidata bunu al-Jarrahi fi biladi Shami, palitokea tukio na jambo hilo lilimtokea Abu Ubaida. Hina kana Abu Ubaida, pale ambapo alikuwa Abu Ubaida bunu al-Jarrahi fi biladi Shami, akiendesha maisha yake katika miji ya Sham, lakini maisha hayo akiendesha yaqudu juyusha almuslimina, akiwa kwenye kitengo maalum, kwamba ana kazi maalum ya kuongoza vijeshi vikundi vya majeshi ya Kiislamu. Min nasrin ila nasrin, anaviongoza vikundi hivyo ili kupata ushindi juu ya ushindi, na kweli alifanikiwa juu ya hilo. Hatta fataha Allahu ala yadayhi diyara shamiya, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu aliweza kuwapatia ushindi na kuifungua miji mingi ya mji wa Sham, kullaha, takriban yote. Fabalagha alfurata sharqan wa Asiya sughra shamalan, ukapatikana ushindi na mambo makubwa mashariki mwa Asia ndogo, lakini na kwingineko. Sasa basi, inda dhalika dahama bilada shami taun, wakati huo wanasherehekea ushindi na mafanikio ya kupata ushindi wa kufungua miji mingi na kuimarisha daula za Kiislamu. Kwa bahati mbaya sana, dahama bilada shami, ulivamia, dahama ulivamia katika miji ya mji wa Sham, taunun, ugonjwa wa tauni, ugonjwa wa tauni ule tunaofahamu. Ma arafa nnasu mithlahu qatu, watu hawajapata kutambua wala hawajapata kuona, kwa lugha nyepesi, watu hawajapata kuona tukio la ugonjwa kama huo, kama vile ambavyo leo tunaweza kuisimulia korona ilivyopita ikasumbua watu na ikanyanyasa watu na ikaua maelfu ya watu katika baadhi ya nchi nyingine. Ndivyo ulivyozuka ugonjwa wa tauni katika mji wa Sham. Watu hawajawahi kupata kuona wala kusimulia. Fajala yahsudu nnasa hasdan, ugonjwa ule basi ukawa ukivuna watu, tena mavuno makubwa, kwa maana ukimaliza watu. Fajala yahsudu nnasa, ugonjwa ukawa ukiua watu hasdan, tena kuua watu mamia kwa mamia. Fama kana min Umar ibn al-Khattabi, basi haikuwa jambo hilo kwa Umar ibn al-Khattabi illa an wajaha rasulan, baada ya kufikiwa na taarifa hiyo Umar ibn al-Khattabi akaagiza mjumbe ila Abi Ubaidata birisalatin, akampa ujumbe yule mjumbe aliyeagizwa, akaambiwa nenda na barua hii kwa Abu Ubaidata. Yaqulu fiha, ndani ya ujumbe ule anamwambia Abu Ubaida, inni badat li ilaika hajatun. Sikiliza kiongozi mwenye hikma, eh? Hakumwambia bwana, nimepata taarifa kuna ugonjwa umezuka, kwa hiyo achia nchi hapo ulipo, achana na huo uongozi na kuhitaji haraka sana uje mbele yangu. Hakusema hivyo, alitumia hikma kubwa sana, na sisi tunapaswa kujifunza mambo makubwa sana. Laiti tungelikuwa tunasoma historia hizi tungelikuwa wema sana na tungeliweza kufaulu sana. Akamwambia, inni badati li ilaika hajatun, sikiliza Aba Ubaida, mimi nimefikwa na jambo linalohusu uwepo wako wewe, la ghina li anka fiha, na hakuna sababu na namna yoyote ya kujitosheleza wewe kwangu katika jambo hilo. Fa in ataka kitabi lailan, ikiwa ujumbe wangu huu utakupata wewe usiku, Yani yule niliyemwagiza akafika kwako usiku na akakuletea ujumbe huu majira ya usiku, fa inni a'zimu alaika, basi mimi nakusudia kwako wewe, alla tusbiha hata tarkaba ilayya, nikuombe usipambazukiwe na asubuhi, bali huwa umefika mbele yangu, kwa sababu nina tatizo kubwa sana linalokuhusu wewe, tunahitaji maelekezo kutoka kwako. Wa in ataka naharan, na ikiwa ujumbe huu utakufikia wewe mchana, fa inni a'azimu alaika alla tumsiya hatta tarkaba ilayya, basi mimi ninachokiazimia kwako ni kuombe usifikiwe na jioni, bali huwa umefika mbele yangu, ili tu tuweze kukaa tushauriane na kisha tupate yaliyokuwa sawa ili kuendeleza kuongoza watu. Falamma akhadha Abu Ubaidata kitaba al-Faruqi qala, baada ya kupokea barua ile na ujumbe ule Abu Ubaidata kutoka kwa Umar ibn al-Khattab akasema maneno haya baada ya kuwa amesoma, anasema nini? Qad alimtu hajata amiri lmuminina ilayya, hakika mimi ni mtaalamu ninayefahamu lugha, lakini mimi ni mtu mwenye hekima na busara. Mpaka hapa nimekwisha tambua lengo la kiongozi wangu kwangu, kwa nini ananiita. Fahuwa yuridu an yastabqiya man laysa bibaqin, shida ya kiongozi wangu anamuonea huruma na kutaka kumbakiza ulimwenguni man laysa, yule ambaye hatakiwi, bibaqin, kuendelea kubakia ulimwenguni. Thumma kataba ilaihi yaqulu, kisha akamwandikia naye ujumbe akimweleza yale aliyokusudia kumweleza. Ndugu zangu, kisa cha Abu Ubaida ni kirefu na hakiishi hamu kukisimulia na kukisikiliza pia. Kufika hapa kwa leo tuseme insha Allahu taala, pale tutakapojaliwa tena tutakutana kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendeleza kisa hiki, tuone Abu Ubaidata aliandika nini kumwambia amiri wake, na ndiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kupinga amri ya kiongozi wake. Bila kusahau ni kuombeni kwa mara nyingine tudhihirishe swala za Mtume 11 ili kusudi baraka na thawabu ziwaendee mashekhe zetu waliokuwa hai na waliotangulia mbele ya haki. Tulipokosa basi ni wanafunzi wetu, na pale tulipopata ni taufiki yake Allah. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.